Bwana, wapenzi wa Samz Pool TZ, sasa niko na champion bingwa kabisa wa mashindano haya leo, Kobelota Mnyama. Mambo vipi?
Poa poa.
Shwari kabisa.
Shukuru Mungu.
Bwana, umeshinda goli 6-1. Ilikuwa fainali ya kibabe zaidi, lakini naona bwana mdogo kaamua kumfinya mapema.
Ndio bwana, namshukuru Mungu nimeshinda ushindi mzuri kwa mapema bila pressure na yoyote. Namshukuru Mungu. Ilikuwa siku nzuri kwangu kwenye mchezo.
Unaweza kuelezea labda ugumu au urahisi wa fainali hii kwako ulikuwaje? Mimi naona kama kulikuwa kuna urahisi. Je, wewe unaweza kuzungumzia kama kulikuwa kuna ugumu?
Kiuhalisia urahisi kulikuwa hakuna kwa sababu ule mchezaji anachipukia ndio, lakini mchezaji ambaye anakuja vizuri, anakuja kwa kasi. Kwa hiyo natakiwa upambane ili upate matokeo. Kama mlivyoona alikuwa akinipa nafasi moja naifanyia kazi. Yani kila nafasi moja nilikuwa naipata nilikuwa naifanyia kazi. Hakuna muda ambao umenipa nafasi mbili. Kila nafasi moja nilikuwa naifanyia kazi. Kwa upande wangu nimeingia uwanjani sio kwamba na urahisi wa fainali, bali nimeingia kupambana hivyo. Ila game ngumu kwangu, nikupe taarifa sasa, ilikuwa ni ya nusu fainali. Mimi na Salim Beano. Salim Beano ndo game ngumu kwangu na nakiri mpaka sasa hivi ni game ngumu kwangu. Nilimpa 5 baada ya kumaliza mchezo na nikaja nikaona naye tena nikampa 5, nikamwambia mwanangu bad luck, lakini tumecheza game nzuri.
Sawa. Fainali baada ya kuwa DS amefanikiwa kuwin lagi, nafikiri alivunja akashindwa kupeleka mpira, wewe ukafuta.
Ndio.
Na game ya pili pia wewe ukavunja ukafuta, ikawa 2-2.
Ndio.
Hicho labda ndo kitu ambacho labda kikamtia hofu DS na ikaingia ubaridi, maana niliona baada ya kuwa umepata goli la tatu ulimpa nafasi DS kwa kushindwa kula mpira wa corner pocket wakati ukiwa umebakisha mipira mitatu, na mwisho wa siku DS akapoti mpira mmoja, lakini mpira mrahisi zaidi akagongesha.
Ndio, lakini hiyo mimi kwangu sioni sababu mimi kuongoza. Mimi sababu ninayoiona ni mimi kufanyia kazi makosa yake. Hiyo ndo kwangu ndo sababu kuu ninayoiona. Lakini sababu hiyo unayozungumzia mimi kusema kweli sioni kama ni sababu ya mimi kushinda hii finali.
Asante. Umejiandaje na mashindano makubwa ambayo yanakuja yatakayofanyika Karimjee, mashindano ya pikipiki?
Kiuhalisia kujiandaa ni lazima na mchezaji yoyote wa Tanzania kulingana na zawadi iliyoandaliwa kule Karimjee ni lazima ajiandae, awe serious kimchezo, ili mradi apate matokeo chanya. Umeelewa? Kwa hiyo mimi kwa upande wangu maandalizi nayo na nitaendelea kufanya maandalizi. Mimi kama mimi kwa upande wangu.
Asante sana, nikutakie ushindi mwema katika Vegas Super Sunday ya kwanza, Jumapili ya kwanza kwa mwaka 24, na wewe ndio unachukua mashindano haya. Haijalishi nani na nani walishiriki au nani na nani hawakushiriki. Hongera sana.
Asante sana.